Karibu Tabora, karibu Toronto.
Viongozi na wadau wa soka mkoani Tabora wameombwa kusaidia michezo ya mpira wa miguu iliyopo mitaani na kuibua vipaji kwa vijana ili waweze kupata nafasi ya kucheza timu kubwa ili wajikwamue kiuchumi. Katika kuhakikisha timu ya City Club ya Kiloleni inasonga mbele kimichezo kutoka mpira wa soksi, mwenyekiti wa timu Alfred Mambo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msikitini Kiloleni manispaa ya Tabora Ali Hailala wanaeleza kilichowasukuma kuanzisha timu hii.
Tuliona kwamba kuna vijana wana kipaji sana, kwa hiyo kuendelea kuwa katika mpira wa sodo kipaji chao hakitaweza kuendelea. Kwa hiyo tukaamua kuwapeleka kwenye mpira wa gozi ambao kipaji chao kwanza kitaendelea, wataonekana na timu kubwa na kipaji kitazidi kuendelea.
Hasa kubwa nilichokiona ni kuondoka kwenye wimbi la udokozi na ujambazi kurudi kwenye fani ya mpira ambao ni ajira na ni mazoezi pia. Walianza hata wa timu kubwa Simba na Yanga na wengineo walianza kama hawa, na ndicho hicho kilichotufanya sisi tusukumwe ili tuweze kutoa mchango wetu huo, tuwekeze.
Diwani wa kata ya Gongoni Kesi Sharifu akiwa katika hafla ya uzinduzi wa timu mpya ya vijana wa mitaani City Club waliokuwa wakicheza mpira wa miguu maarufu kama Chandimu, anawaomba viongozi na wadau kuwasaidia.
Viongozi wengi wanasahau sana makundi yaliyopo vijijini, na kule vijijini, ndugu zangu, kwenye vijiji, kwenye vitongoji nako kuna wachezaji wazuri na ni wengi wapo kule. Kwa viongozi, tukiwa tunafika sasa kote kule kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye kata, na mimi tutashirikiana pale ambapo tutaona kuna kipaji cha mchezaji wetu kipo ambacho tunataka sasa aendelezwe, basi tutamtafutia mahala pengine ili aende akakikuze sasa kile kipaji. Nitoe rai kwa viongozi sasa, ili kuiunga serikali mkono, tukaibua vipaji.
Fadhili Sike ni miongoni mwa wadau wa soka mkoani hapa pamoja na wachezaji wa timu hii Rashid Maulidi na Abdul Nyerere wanaeleza furaha yao.
Sisi vijana tulikuwa tunajishughulisha na mpira wa soksi almaarufu Chandimu. Kwa hiyo tunaushukuru uongozi wa kata na uongozi wa mtaa wa Mapambano kwa kutuweza kutransfer hii kutoka kwenye Chandimu kwenda kwenye mpira wa miguu, kwani tunaona ndoto zetu tutazifikia na malengo yetu tutaweza kufikia kuchezea timu kubwa za Tanzania.
Ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuwa kama kina Meddie Kagere, yani na mastaa wengine wakubwa tu ambao wanacheza katika nchi na nje ya nchi hii.
Mpira ni ajira na wengi unawatoa sehemu walipo na kupata mafanikio makubwa. Jambo hili nawapongeza sana, Mwenyezi Mungu awatangulie na pengine muendelee mbali.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.